Views zinazofanana, lakini wote wamechana, wameweka bars. Kwa hiyo siwezi nikasema huyu ni wa kwanza au huyu ni wa mwisho au huyu ni wa ngapi, lakini wote wamefanya kitu ambacho kinaeleweka. Kwa hiyo mi naona ni kitu kizuri.
Ndio. Wewe ni mzoefu kidogo, unajua the way ambavyo event za hip hop huwa zinakuwa. Nimekuwa mara kadhaa nikikutana na washikaji zangu ambao wanaimba Bongo Flava hawa wenyewe, ukizungumza nao when it comes kwenye mambo ya event, wao wamekuwa wana event nyingi kidogo kuliko watu wa hip hop.
Ni kweli.
Kale ka pressure ambako wanakuwaga nako, ambako wakiwa wanataka kwenda kuperform, waga kanaelezeka kwamba mwanangu mimi mara ya kwanza inakuwaga hivi, inakuwaga hivi, inakuwaga hivi. Na kuna wengine wanasema kabisa hadi anasahau ngoma yake. Kwenye hip hop ukisahau ngoma maana yake ni umesahau mashairi, maana yake unadhalilika kwenye stage. Iwaga ipoje hiyo kwa upande wa hip hop, maandalizi yake inabidi vitu gani mtu avifanye ili awe kama kidogo akipanda kwenye stage pale asisahau kitu chochote kile?
Hiyo nadhani naweza nikakwambia hivi, kwa sababu unapoandaa wimbo ile verses ni wazo lako. Kwa hiyo yani kujishusha ni kusahau wazo ambalo wewe mwenyewe umeliandaa. Kwa hiyo inamaanisha wewe haujajiandaa. Kwa hiyo hilo ndo tatizo. Kwa kusahau mashairi yako ninamaanisha wewe haujajiandaa na kile kitu ambacho unakifanya.
Kujipanga maana yake, si ndio?
Hukujipanga.
Wewe ambapo ukiwa unataka kwenda kufanya event labda ya hip hop, vitu gani waga unavipunguza kwamba kesho mimi nina jambo langu fulani, kwa ratiba zangu inabidi zi focus kwenye huku, yani hiki nisikifanye, hiki nikifanye?
Cha kwanza kabisa ninaangalia nina muda gani jukwaani. Kwa hiyo mara nyingi napenda niongee na waandaaji waniambie kwamba okay, nina muda gani on stage, ninapanda saa ngapi, umeshaelewa. Kwa hiyo mtu akiniambia ni lisali moja, ninajua ni jinsi gani mimi nitatengeneza playlist yangu ambayo inaweza ikafit lisali moja. Umeona? Kwa hiyo ni swala tu la kuwa na yani akili ya maandalizi kwamba okay, nitapanda kesho sawa, muda gani ninapewa. Kwa hiyo muda utaniambia ni kwamba na perform kwa muda gani na nitapanda saa ngapi, pia kutaniambia ni nyimbo gani ambazo natakiwa ni perform, kwa sababu anaweza akawa ameshuka Nikki Mbishi, umeshaelewa, kapiga ngoma kama Playboy ile, alafu wewe unataka uanze na Incredible, umeshaelewa, utawatoa watu kwenye vibe, frequency inahama.
Sure.
Kwa hiyo naangalia okay, Nikki amemaliza na Playboy, mimi naanza na Mlimbwende, alafu kutoka hapo. Kwa hiyo inategemeana na timing tu na jinsi ambavyo wewe umeandaa muda ambao umepewa jukwaani.
Alright, tumekuwa tukiwapata wachanaji ama wana hip hop wakali kupitia dakika 10 za mangamizi. Ilikuwa Jumatatu tu kwa wiki. Baada ya hapo tumewafuata kwenye maskani zao, tumewapata. Wametengeneza cypher, afu kesho tunawakutanisha kwa pamoja kwenye uzinduzi wa maskani kuu hapa hapa Jango Beach. Zungumza nao, ni kitu gani hasa ambacho nitakiwa wakifikirie na kukifanya kuelekea uzinduzi wa maskani kuu kesho, na ipi thamani ya kile kitu ambacho tumewapatia?
Cha kwanza kabisa wanatakiwa watambue ya kwamba wamepewa jukwaa, sijui umenielewa, wamepewa platform ambayo wanaweza wakaonyesha sanaa yao.
Oh yeah.
Kwa hiyo cha kwanza mimi nachoamini wanachotakiwa kuzingatia ni professionality. Fika na sanaa yako ukiwa umejiandaa na sanaa yako ili uiwasilishe vizuri mbele ya mashabiki, kwa sababu pale ndo kuna watu. Unajua watu wengi wanasahau kwamba stage ndo sehemu ambayo msanii anakutana na mashabiki zake. Kwa hiyo kama umeandaa kitu, hakikisha unavyopanda pale unapanda kitu chako, unaongea hisia yako. Yaani kifanye kile kitu kiwe cha kwako na kinatakiwa kionekane hivyo, watu wanatakiwa waamini. Unajua kipindi kile Kalapina alikuwa akiimba tutakuteka, sijui watu walikuwa wanaamini kwa sababu alikuwa anavaa ule uhusika. Kwamba unaona kabisa kwamba da, huyu jamaa ukicheza anaweza kukuteka kweli. Kwa hiyo ni swala la kuinteract na mashabiki. Kwa hiyo kila mtu tu aje na kazi yake, ameiandaa vizuri, ameyashika mashairi yake. Stage presence ni kitu cha msingi pia, umeshaelewa. Na onyo ambalo
Ambapo ukisema stage presence unakuwa unamaanisha nini?
yani kulimudu jukwaa.
Okay.
Umeshaelewa. Unakutana na msanii ambaye ndio anajua kuchana sana, lakini anaweza akapanda jukwaani afu akawa amesimama sehemu moja tu wakati watu wamekaa huku na huku na huku. Kwa hiyo ile ni kwamba kuangalia ni wapi ambao wana interact na wewe. Kwa hiyo ukiona hapa wana interact na wewe, una deal nao, unaangalia na huku ni nani kule ana interact na wewe. Kwa hiyo ile kumudu jukwaa ni kitu cha msingi sana, kwa sababu ile ndio inaonyesha sasa tunaita showmanship.
Yeah.
Ile ndio inaonyesha hapo kwamba jamaa anaweza kulimudu jukwaa na anaifanya kazi yake kwa umakini. Kwa hiyo hizo ndo pointers ambazo naweza nikawapa.
Experience the best teacher. Wewe umeshiriki matamasha mengi ya live au muziki wa moja kwa moja. Kuna makosa mengi ambayo pia unayaona yakifanyika hususan kwenye performance za muziki wa rap ama hip hop.
Ukitolea tofauti ambazo zimezungumzwa kwenye muziki wa kuimba, matamasha makubwa juzi kati pia yamezungumzwa. Ni kitu gani ambacho unahisi kwenye hip hop vijana ambao wanakusikiza sasa hivi ni sehemu ambako hawaifanyii kazi zaidi na wanahitaji wakiifanyia kazi zaidi watakuwa bora kwenye performance za hip hop most of the time?
Kwenye art form ya performance kuna vitu viwili ambavyo wasanii wanatakiwa wazingatie. Muda wa maandalizi, rehearsal. Umeshaelewa?
Yeah.
Sio ile unapokuja jukwaani kwenye show kufanya sound check. Rehearsal. Yaani unapokuja kwenye sound check wewe tayari una ramani ya kile ambacho unaenda kukifanya. Pale unakuja kusikiliza sound tu. Kwa hiyo rehearsal, muda wa maandalizi ni kitu cha msingi. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, wasanii wengi hawajui kama kuna kitu kinaitwa technical rider.
Yeah.
Ikiwa mimi nimealikwa kwenye show yako na perform, kuna vitu ambavyo mimi ninahitaji niwe navyo ili show yangu iende vile ambavyo inaenda. Kwa watu ambao wanakumbuka, mimi mara nyingi sana nimekuwa nikipishana na show za Tanzania kwa sababu naambia mimi sitaki kupanda na playback. Kwa hiyo nitafutieni bendi.
Okay.
Sijui umenielewa.
Yeah.
Na changamoto yao kubwa inakuwaga ni budget. Kwa hiyo unaangalia sometimes unaona okay, ni platform kubwa, acha nifanye. Lakini personally mimi ningependa kila ninapopanda jukwaani niwe na bendi. Na nipate bendi, nipate muda pia wa rehearsal na bendi hiyo, kwa sababu unajua sio kila msanii anaiva na kila mtu ambaye anapiga mziki. Kwa hiyo technical rider, rehearsal, hivyo ndo vitu ambavyo unahitaji yani ili uweze kusharpen skill yako ya performance.
Bana anaitwa One the Incredible. Bila shaka mmepata, niliwaambia kuhusiana na masuala ya kuwa na makaunta buku. Sasa mmeanza kunielewa sasa.
Si ndio?
Hivi vitu vinazungumzika professional. Shuleni unasoma elimu ya muziki, tunakuja kuongezea sisi huku. Au hujapenda hiyo? Bana, nimemwona mwanetu Noble Rhymes, yeye peke yake ndo hajazungumza hapa. Njoo kidogo. Amna usikaonekana bwana sisi watengwa, oi oi hizo pale kwa mwanao Pure Magic. Afu wewe mwanangu ndo umefungua ngoma.
Yeah.
Verse yako ilikuwa kali kiasi gani au kuna uongaji ulitendeka ili upatikane wewe uanze?
Hapana, alafu nahisi ilitokea kwa bahati kwa sababu mimi nilienda studio saa 11 jioni. Na lengo la kwenda studio saa 11 sio kama nilikuwa najua haitaki kwenda asubuhi ili niingize verse wa mwisho.
Ah.
Sasa
Kwa verse yako wewe ilikuwa umepanga iwe ya mwisho.
nilipanga hiyo ya katikati au ya mwisho. Sasa nashangaa nimefika studio, Black Ninja ananiambia afadhali hata umefika wa kwanza, wewe ndio utakuwa wa kwanza kurekodi vocal. So there was no option. Kwa hiyo nilipofika pale nika na communicate na brother hapa Pure, nikaingiza wa kwanza, lakini pia siku expect kuwa wa kwanza, lakini nahisi kutokana na brother alivyokaa au timu ilivyokaa ilivyoangalia, wakachagua verse yangu hiyo wa kwanza.
Si ndio?
Yeah.
Maskani Kuu imekupa michongo of course. Wewe tulikupata ilikuwa Tegeta eh? Of
Yeah, Tegeta na
Tegeta.
course, lakini pia ulipata deal ya kukutana na Motra.
Mikocheni.
Mmeshafanya kazi bila shaka eh?
Yeah.
Of course, ina sound good kuona vitu kama hivyo vimeshaanza kufanyika kabisa.
Yeah.
Niambie kuhusiana na platform hii hapa hii. Kitu gani kingine ambacho uko proud nacho?
Maskani 10 kwanza imenipa yani exposure. Si before kwanza sikuwaigi kufanya kwenye media kubwa, nani kuchana kwenye media kubwa. Kwa hiyo nilivyofanya kwanza yani impact ilianza ile siku nimetoka Tegeta. Oh bro, nilipokea DM za nilipokea DM nyingi sana.
No.
Watu ile oh, nakubali, watu wali appreciate sana kitu nilichokifanya, na ile ikanipa energy pia ya kuendelea kuwa na kucreate zaidi, yeah, kucreate. Alafu pia na fursa nyingine nilipata watu wengi sana waliokuwa wanatamani tufanye kazi collaboration, watu wengine walikuja dogo kama una investor sijui nini, yani in short nilipata kuna iliniongezea kitu kwenye career yangu nisio
Kwa wawekezaji wamekuja.
Kwa unaelekea
Eh?
Wawekezaji wamekuja.
Si yeah, bado tuko, siwezi sema ni 100%, lakini kuna watu walionyesha nia kwa sababu walisema tumeona potential, so if we can work, yes.
Au
Lakini
Kwa ina maana hapo ashaona kwamba sasa hivi nakwenda kufanya muziki biashara, tena muziki wenyewe wa hip hop, is it?
ule si ndio? Au ule mkataba aloposti Diamond ndo amekusaini wewe?
In a simple way ni kwamba baada ya platform ya dakika 10 za maangamizi ndo media zingine pia zikakuona wakaenda kufanya hivyo vitu.
Exactly, yeah. Yani Nahisi yani niseme tu Maskani 10 ndo imekuwa njia ya ufunguo wa career yangu in short, yeah.
Si ndio? Ule mkataba wa Post Diamond sio wewe kweli?
Ah, sio mimi faza.
Kweli?
Haki ya Mungu sio mimi.
Hujasainiwa?
Ah, sijasainiwa. Ah, sina nani contract ya hapa karibuni nilosaini.
Ah, basi sawa.
Yeah, for real, yeah. Haina noma.
Congratulations by the way. Unajua mimi mara ya kwanza nakusikia.
Hongera sana, verse yako kali.
Asante. Asante.
Mimi mara ya kwanza nakusikia, nilikusikia ulipita FNL kwenye yale mashindano ya nani?
FNL. Ya music, yeah.
Ehe, sasa ile siku ulivyochana tu pale, nakumbuka nilimtumia message T-Boy, nikamwambia mkubwa, namuomba huyo aje dakika 10 huyo kidogo nimpime nguvu.
Yeah. Yeah.
Naona anaonea watu hapo.
Niliona comment, niliona.
Si ndio? Ika sound good sana. Congratulations by the way. All the best.
Asante bro.
Kesho kinawaka. Umejipangaje by the way?
Ah, watu waandae masikio, waandae vichwa na miguu kwa ajili ya kuruka kwa sababu show zinajulikana, yani itakuwa watakuwa wanaruka na kukanyagana, that's it.
Si ndio? Basi no.
Yaani alienda studio akitaka kuwa wa mwisho, verse yake ya mwisho, kaujua wa mwisho.
Si ndio?
Katika hilo sihusiki pia.
Safi.
Msije mkasema huyu alikuja tie verse ya mwisho ikawa kwanza.
No, usikupe alikupa chochote au alikupa chochote kitu?
It's all good. Kikubwa hapana. Kikubwa amefanya fresh pia.
Hajakupa chochote?
Sema kweli project manager. Kuwa
Utuambie.
Haiwezekani.
mkweli kidogo.
Haiwezekani. Shahidi yangu Black Ninja.
Hakukupa hela? Haina noma.
Si ndio?
Big time.
But thanks for your time brother. Unaweza ukapoa pale na washikaji zako muendelee kunywa supu ya kangaroo. Maana Jungle Beach hawana baya eneo hili. Ukifika tu unapigwa supu.
Yeah, bana uno tungezungumza naye kitu pia. Hizi zimekuwa ni platform chache sana kutokea hususan kwenye media. Sisi tumekuwa media ya kwanza kufanya kitu kama hiki hapa. Naomba tukizungumza katika ukubwa wake kwa sababu ni watu kama ina sound kama watu wanaichukulia poa hivi hii platform hususan kwenye hip hop afu kwenye mainstream media.
Ni kweli. Mimi nachoweza kusema kwamba hiyo sio kweli, kwa sababu kwanza tu ukiangalia reach ya East Africa, ya media ya East Africa, reach yake, unajua sisi tunaweza tukawa tunaona kwamba wabongo wanachukulia vipi, Kenya je?
Yeah.
Yaani kwa sababu inafika mpaka nje ya mipaka.
Yeah.
Unajua mimi kuna kipindi ilifika nikasema tu kwamba naacha kuwatengenezea Watanzania mziki, najitengenezea mimi mziki. Kwa hiyo mtu yote mwenye hisia kama yangu atakuwa shabiki yangu.
Okay.
Kwa hiyo haijalishi kama yuko Kariakoo au yuko New Orleans, as long as ana feeling ya kile kitu ambacho nakifanya.
Yeah.
Kwa sababu kuhangaika kutengeneza brand ndani ya mipaka ni kujitengenezea changamoto ya kuto kuvuka ile mipaka. Kwa sababu wewe tayari umeshapiga mahesabu ya kwamba hapa mimi ni Dodoma, nikipiga Mwanza, nikipiga sasa unaweza ukashangaa mchongo umetoka Kigali. Umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji kupanua wigo kwenye swala la uandaaji wa sanaa, kwa sababu hakuna mziki mmoja. Hata hip hop yenyewe watu wanaona ziko nyingi, lakini sio kwamba hip hop ziko za aina tofauti, ni kwamba ile ni evolution ya hip hop.
Yeah.
Kila baada ya miaka fulani wanakuja wasanii wapya ambao wana sound yao na wanakuja wanatengeneza soko lao. Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi nikikuuliza nani anamsikiza Migos, lakini kuna kipindi ilikuwa ni mchongo wao, sijui umenielewa. Kabla ya hapo kulikuwa ile ile Migos ile ambayo ilikuja kuwa trap, umeshaelewa. Watu wanasahau kabla ya hapo walikuwa kina TI, sijui umenielewa.
Kina Soulja Boy.
Yeah, umeona kina Soulja Boy. Kwa hiyo kila era inapita na usually ni time scale ya miaka 10. Every 10 years sound lazima ibadilike, umeshaelewa. Lakini sasa kuna aina mbili ya wasanii. Kuna msanii ambaye anataka abadilike kutokana na muda unavyoenda, na kuna msanii ambaye anataka atengeneze njia yake muda unavyoenda.
Si ndio?
Umeshaelewa? Kwa mfano, nitakupa mfano wa mtu kama Busta Rhymes. Yule ni mtu ambaye kila muda unapokuja mpya yeye anabadilika ku alternate na hiyo time.
Sure.
Umeshaelewa?
Yeah.
Lakini kuna mtu kama Eminem ambaye ye hajali ni muda gani.
Style yake the same.
Ni kwamba tu ni yeye alichonacho anakijua vizuri, na ukijichanganya kwenye ngoma anakuvurugia siku. Yaani hii ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kuna hizo stances ambazo kila artist ana jinsi ambavyo ametengeneza reputation yake na ana jinsi ambavyo anataka kuiendesha.
Si ndio? Tunaweza nafikiri tukasema labda cha kumalizia au tukasema to add notes kidogo. Wiki kama mbili zimepita tulipiga story na Unju, Baba Malcolm, Nikki Mbishi. Kwenye story zake ambazo alikuwa akitueleza pale ni swala la hip hop kama kuchukuliwa poa when it comes kwenye masuala ya awards na vitu kama hizo. Akamtaja mtu kama Babu Tale ambaye anasema kwa upande wake anaamini kwamba yeye alihusika kwenye kumchoreshea njia Nay wa Mitego apewe tuzo ya msanii bora wa hip hop, wakati hapo kuna Nikki Mbishi, kuna wewe, kuna Songa, kuna kina nani.
Kwa upande wako wewe iliwahi kukupeni kiasi hiko kwamba Nay the time ambapo alipokea tuzo na wewe na kina Nikki mkaa hamjapewa tuzo, iliwahi kukukwaza kuona kwamba yo, mbona si ndo hip hop kabisa?
Mimi nilitazama tu na nadhani nilishawahi kutoa comment kuhusu swala. Nikaambia hizi tuzo zao boshen, uongo mtupu hapa, hakuna, kwa sababu hiyo panel inayochagua, kumbuka mwaka 2023 kuna tuzo ziko Kenya zinaitwa Uncut Awards ambazo ni za hip hop.
Ndio.
Umeshaelewa? Mimi nilikuwa ni mmoja kati ya panelists ambao wanachagua wasanii wa kwenye category ya hip hop. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Na ni kutokana na background yangu kwenye hip hop. Haya, sasa sisi mapanelist hawa ambao walikaa wakachagua hayo majina yakae kwenye category ni kina nani? Kwa sababu ndo usikute ndo kina Tale. Sasa mimi Tale anaweza kuniambia mimi nini kuhusu hip hop? Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mchongo wao ni mbovu. Mpaka siku atakapokuja kurekebisha zile tuzo ndo zitakuwa za ukweli.
Kwa hiyo hadi sasa hivi bado wewe hutaki kushiriki hizo tuzo?
Mimi mbona hawaniwekagi? Yaani kwa hiyo mimi hata sishangae.
Wamekukazia
Sijui kama wamenikazia, sijui kwamba labda hawaelewi au labda wana mind kwa sababu mimi huaga na wakandia, lakini
Na
Last time kulikuwa kuna namna ya
mimi huaga hawaniiti.
unatamani kushiriki?
kujipendekeza.
Yaani kwa maana kwamba uwanie tuzo hizo?
Hapana.
Hautamani na hautaki kabisa.
Hapana. Wala. Kwa sababu acha nikupe mfano.
hadi wate.
Aha.
Chidi Benz alikuwa na hiyo tuzo.
Ndio.
Ilimsaidia nini?
Salipata mileage.
Alafu
Basi.
yani lile jiwe utalikuta limekaa tu sebuleni tena linapauka. Sasa tuzo gani hiyo?
Oi.
Kwa maana point ambayo naweza nikaipata pia kwamba waga hazina addition yoyote nyingine.
Innovation kwenye tuzo, sio?
Yaani ni kwamba mimi, yani swala langu la msingi ni kwamba najiuliza vigezo mnavyotumia ni vipi? Kwa sababu tuambieni, unless watuambie vigezo wanavyotumia ni airtime ya radio au airtime ya media, then tutaelewa, kwa sababu tunajua kuna wasanii ambao wananunuliwa airtime. So of course atapata tuzo kwa sababu amenunuliwa airtime. Ndio nilitoa huu mfano last time, nikawa naambia watu watasema Young Lunya mkali, na mimi sisemi kwamba ni mbovu, ila ile ni Sony.
Ile ni Sony
Amna Richi na timu nzima ya Planet Bongo kupitia dakika 10 za mangamizi tuanzishe tu tuzo hawa watu.
za hip hop eh.
Za hip hop.
Hizi zitakuwa za ukweli, sio?
Zikiwa zimezingatia vigezo.
Bado na wasiwasi nazo pia.
Hizo sasa, hizo ndo zitakuwa tuzo zenyewe.
Aza kwetu anazipokea.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Una
Sasa sisi zinakuwa za hip hop peke yake.
Kwa sababu kwenye hip hop yenyewe kuna category nyingi.
Hatuwachangani na watu wengine.
Kuna best female MC, kuna best male artist, kuna best hip hop song, kuna best hip hop video.
Si ndio?
Kuna categories nyingi sana kwenye hip hop peke yake. Yaani kuna best albums, kuna best mixtapes, yani ziko category nyingi sana na material ipo, umeshaelewa.
Yeah.
Swala tu ni kwamba kuandaa huo utaratibu.
Hivi trap nayo waga ni hip hop.
Sawa sisi.
Trap ni ile ni southern hip hop. Ukishuka shuka maeneo ya Atlanta huko nani sijui nani Mississippi wapi South. Ile ni hip hop ya South. Umeona? Kwa hiyo ukiingia Midwest kuna hip hop yao pia, ambao ndo unakutana watu kama kina Nelly wana ma country grammar yale, unakutana na watu kama kina Kanye West, unakutana na watu kama kina Common, kwa sababu tena ukiwasikia Midwest rappers ni watu ambao siku zote wanachana conscious rap. Watu fulani kama wamesoma vitabu.
Koko ni sahihi professional DJ Dea kupiga ngoma inogile kwenye sala tatu la hip hop.
Ya Chinbiz
Sijaisikia, naogopa kutoa kauli.
au maokoto ya Billnass.
Sasa ile hip hop gani?
Wigo ile.
At least hiyo kidogo tunaweza tukaweka category kwa sababu kidogo kwenye production imekaa hivyo. Lakini maokoto da.
Ha, Maokoto Billnass inagoma. Chukua tuzo hiyo unajua.
Ilikuwa mpaka kwenye categories ya tuzo.
Lakini si ndo wimbo wa msanii bora wa hip hop wa mwaka uliopita ule?
Si ndo hizo nakwambia vigezo ni vipi? Yaani vigezo ni vipi?
Ndo tunarudi hapo sasa.
Yaani tunarudi kwenye vigezo. Kwa sababu kwenye hiyo tuzo aliyochukua kwenye category alikuwa na nani na nani.
Okay.
Haya sasa. Vigezo ni